Bismillahi rrahmani rrahim. Babu sabiu wa ishirin, mlango wa 27. Baraatullahi wa rasuluhu, kuwa mbali Mwenyezi Mungu na mtume wake, au kujitenga Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mimman taallaqa bighairi llah, kwa yule mwenye kujifungamanisha kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, au kwa yule mwenye kujifunga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. An Abdillahi bin Hukaim, kutoka kwa Abdillahi au Abdallah mtoto wa Hukaim, marfu'an, hadithi hiyo imetoka moja kwa moja kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Man taallaqa shay'an wukila ilayhi, mwenye kujifunga kitu atawakilishwa kwacho. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo imepokelewa na Ahmad. Warawa al-Imamu Ahmad, na ameipokea Imamu Ahmad, an Ruwaifi'i qala, kutoka kwa Ruwaifi'i amesema, qala li Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ya Ruwaifi', ewe Ruwaifi', la'alla alhayata tatulu bika, inawezekana maisha yakawa marefu kwako, au inawezekana ukawa na umri mrefu. Fa akhbiri nnasa, basi waeleze watu, anna man aqada lihiyatahu, hakika mwenye kufunga ndevu zake, au taqallada wataran, au akavaa kamba au hirizi au kidani au cheni au kitu chochote katika mwili wake ambacho kitu hicho kinawakilisha ushirikina, au istanja birajii dabba, au amestanji kwa kinyesi cha mnyama, au adhmin, au mfupa, fa inna Muhammadan bari'un minhu, basi hakika Muhammadi yuko naye mbali mtu huyo. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo imepokelewa na Ahmad. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno, maanaha, maana yake. Taqallada shay'an iltafat qalbahu, amejifungamanisha moyo wake, anillahi, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ila shay'in ya'taqidu, katika kitu ambacho anaitakidi, annahu yanfa'uhu, kuwa hicho kitu kinamnufaisha, au yadfa'u anhu, au kinamuondolea madhara. Wukila ilaihi, ai maana yake wakala Allahu ila dhalika shay, anamwakilisha Mwenyezi Mungu katika hicho kitu, alladhi taqallada bihi, ambacho amejifungamanisha nacho au amejifunga, min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu. Aqada lihiyatahu, qila, pamesemwa, maanahu, maana yake, ma yafalunahu, ni yale wanayoyafanya, fil hurubi, katika vita, min fatliha, kutokana na kule kuziachia ndevu, wa aqidiha takabburan, na kuzifunga kwake kutokana na kibri. Taqallada wataran ja'alahu qilada, amejalia au ameweka au amevaa kidani au kengele au mkufu au hirizi au kitu chochote kinachowakilisha ushirikina, na amevaa kwa ajili ya huo ushirikina, fi unuqihi, katika shingo yake, au unuqi dabbatihi, au katika shingo ya mnyama wake, min ajli alwiqaya, kwa ajili ya kinga, min alaini, kutokana na kijicho. Istanja azala atharu lkhariju min assabilaini, ametoa athari yenye kutoka katika moja ya njia mbili, birauthi dabba, kwa kinyesi cha mnyama. Anasirul maudhu, vipengele vya mada. Khuturatul i'timadu ala ghairi llah, hatari ya kutegemea kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Al-i'timadu ala ghairi llah, kutegemea kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, sababu fi khudhlani, ni sababu ya kufeli, wal khasara, na kupata hasara. Lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu, yarfau anhu maunatihi, anaondosha kwake msaada wake, wayuwakiluhu ila ma taallaqa bihi, na anamwakilisha kwa yule ambaye amejifungamanisha naye au amejifunga naye. Wa huwa makhluqun dhaif, naye ni kiumbe mnyonge au dhaifu. La yamliku linafsihi naf'an wala dharran, haimiliki nafsi yake manufaa wala madhara. Baraatu nabii sallallahu alayhi wasallam, Kuwa mbali Mtume rehma na amani ziwe juu yake, mimman aqada lihiyatahu, kwa yule mwenye kufunga ndevu zake, au taqallada wataran, au amevaa kamba au hirizi, au istanja birauthin, au amestanji kwa kinyesi, au adhmin, au mifupa. Laqad tabarraa sallallahu alayhi wasallam, hakika amejitenga Mtume rehma na amani ziwe juu yake, mimman aqada lihiyatahu, kwa yule mwenye kufunga ndevu zake, au taqallada wataran, au amevaa kamba au hirizi, lianna hadha, kwa sababu hili au haya, min a'mali aljahiliya, ni miongoni mwa matendo ya kijinga au ni miongoni mwa matendo ya zama za ujinga. Faqad kanu yaqiduna lihahum, hakika walikuwa wanafunga ndevu zao, takabburan wa iftikharan, hali ya kiburi na kujifaharisha. Wayastaamiluna alqilada, na wakitumia kengele, fi unuqi dabba, katika shingo ya mnyama au shingo za wanyama. Wayazaamuna, na wanadai, anna dhalika, hakika hilo, yubidu lain, linaweka mbali kijicho. Wa hadha minashirki, na hili ni miongoni mwa shirki. Kama tabarraa sallallahu alayhi wasallam, kama alivyojitenga Mtume rehma na amani ziwe juu yake, mimman istanja birajii dabba, kwa mwenye kustanji kwa kinyesi cha mnyama, liannahu alafu libahaimi ljinni, kwa sababu hicho ni chakula cha wanyama wa majini, wakadhalika aladhmi, na vile vile mifupa, liannahu taamu ljinni, kwa sababu hicho ni chakula cha majini. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.